Sasa siku ya leo kupitia mtandao wa Instagram, Miss Tanzania 2006 Wema Abraham Isaac Sepetu ameweza kuzungumza neno kupitia mtandao wake wa Instagram. Nini ambacho amezungumza? Endelea kutega sikio, ungana nami kufahamu kwamba Miss Tanzania 2006 anajulikana kwa jina la Wema Abraham Isaac Sepetu ameweza kuzungumza, na leo amezungumza mambo mazito kidogo kupitia Instagram yake. Sasa kupitia Instagram ya Wema Sepetu, kama utaingia hivi sasa utaona kwamba kuna mabadiliko ambayo yameweza kutokea katika Instagram yake pale. Sasa hivi Wema Abraham Isaac Sepetu ameweza kufikisha wafuasi milioni 10. Hao ni watu ambao wameweza kumfollow ama kuhitaji urafiki naye kupitia mtandao wake wa Instagram. Sasa Wema Sepetu kwa hapa nchini Tanzania, yeye ndo star ambaye kupitia upande wa kike ameweza kufikisha wafuasi milioni 10, na baada ya Wema Sepetu kufikisha hao wafuasi milioni 10 ameweza kutoa tamko ama ameweza kutoa neno juu ya yeye kufikisha hao wafuasi milioni 10. Kwanza Wema aliweza kuposti picha ambazo zinamuonyesha sura yake ama muonekano wake yeye mwenyewe, kisha na kuambatanisha na ujumbe ambao unasomeka hivi: "Thank you for 10 million followers by the way, vipenzi vyangu, nabaki kuwa wa kike wa kwanza Tanzania kufikisha 10 million. Basi naombeni kuanzia sasa msinishindanishe na mtu jamani. Sijawahi kuwa katika mashindano zaidi ya Miss Tanzania 2006. Atayefuata na kunizidi isiwe bato. Basi wapenzi wangu, tumefikisha 10 million bila nguvu yoyote. Nitumie tu nafasi hii kusema asanteni na nawapenda." Then akaambatanisha na emoji za makopa kopa makopa kama yote pale Wema Sepetu ameweza kuweka. Sasa Wema anasema kwamba kwa upande wa Tanzania, kwa upande wa wanawake, yeye ndo star ambaye ameweza kufikisha wafuasi milioni 10 kwa hivi sasa. Kwa hiyo anasema kwamba na hata kama atatokea mtu mwingine basi isiwe ndo battle, yani kushindanishwa na vitu kama hizo, kwa sababu yeye hajawahi kuwa kwenye mashindano zaidi ya Miss Tanzania na ilikuwa 2006. Sasa toka kipindi hicho hajawahi tena kuingia kwenye masuala ya mashindano, kushindana na watu na vitu kama hizo, ila anasema kwa sasa yeye ndo star wa kike ambaye anaongoza kwa followers wengi sana hapa nchini Tanzania. Sasa baada ya Wema Sepetu kuzungumza hiko kitu ama kuandika huo ujumbe, niliona baadhi ya watu walipita pale na kutoa comment zao. Wa kwanza alikuwa ni Whozu, inasemekana kwamba ndo mchumba wake kwa hivi sasa, kwa maneno tu ya wanazengo. Whozu alipita na kusema kwamba it is not health Chimama, wallahi tena, na kuweka vimoji vya kucheka. Wema Sepetu akajibu ile comment ya Whozu ambayo Whozu alisema it is not health Chimama, wallahi tena. Wema akamjibu Whozu, kwanza alimtagi then akasema sasa mambo ya health yametokea wapi jamani, da we ni mgomvi sana ndo tatizo lako, na kuweka kimoji cha kucheka. Nilimwona pia director Joan alipita pale na kusema kwamba watazidi maradufu baby, na kuweka vimoji vya moto. Wema akamjibu akasema kwamba director Joan, amen inshallah maidada, ila natamani tu wabaki hao hao maana namba imependeza. Yeye Wema anapenda kwamba ibaki vile vile 10 million na hii and 10.1 ni wazi na mkera kwa namna moja ama nyingine. Sasa sijafahamu ni kitu gani ambacho kinachomkera hapo madam, mimi mwenyewe bado sijafahamu. Lakini pia nilimwona Batuli actress, huyu ni moja ya waigizaji wenzie, alipita pale na kusema kwamba hapo kwenye bila nguvu sijapenda, then akaweka kimoji cha kucheka na kimoji cha kukimbia, akamtagi na Wema Sepetu. Lakini pia nilimwona Faidha Ali alipita pale na kuweka vimoji vya makopa. So wewe msikizi wangu ambaye unasikiliza every day every time, unalipi la kuniambia kuhusiana na ujumbe wa Wema Sepetu na kusema kwamba ameweza kufikisha wafuasi milioni 10 na hataki kushindanishwa na mtu yeyote? Kwa hiyo na hata ikitokea labda mtu ameweza kumzidi kwa namna moja ama nyingine, basi ndio isiwe bato, ila yeye kwa hivi sasa ndiye anayeongoza kwa upande wa kina dada kuwa na wafuasi wengi sana huko kwenye mitandao ya kijamii. Unalipi la kuniambia? Drop your comment, lakini usisahau kutufollow na kusubscribe YouTube channel yetu On the Masi. Niite Vida Mswahili, King of Boys, ukiniita VVIP San ilikuwa vyedi zaidi. Wanazengo wamenipa cheo na kuniita mwanasheria, lakini kule Instagram najulikana kama Vida Mswahili. Fanya kunifollow, mambo yawe bumper to bumper. Good day.